Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza, unaweza, oh Baba, unaweza. Mwite Mungu ni wakati mzuri ikiwa kuna mgonjwa. Mwite Mungu saa hii, Mungu atatenda mambo makuu.
Kusaidia kukutafuta. Fungua kinywa chako mwambie Bwana anaweza. Fungua kinywa chako, endelea kumuita huyu Bwana, endelea kumwambia kufundishe jinsi ya kuomba, endelea kumwambia akufundishe jinsi ya kusonga mbele zake. Usinyamaze masaa kama haya. Masaa haya ni masaa ya kumuita Bwana. Labda kuna mahali katikati ya wiki ulipitia na ukawa unaona kana kwamba huwezi, huyu Bwana anaweza. Omba katika kipindi hiki, katika anga hii, na Bwana ataenda kukujibu. Fungua kinywa chako, usifunge kinywa chako wakati tunamwabudu Bwana, wakati tunamuita Bwana, wakati jirani yako anamuita Bwana. Huenda ikawa masaa haya ndio ile hitaji yako ulikuwa ulipeleke mbele za Bwana. Huenda ikawa masaa ndio wale watoto wako ulikuwa wapeleke mbele za Bwana. Huenda masaa haya ndio ile kazi yako ilikuwa ipeleke mbele za Bwana. Fungua kinywa chako, mulilie Bwana, mwambie Bwana, nimekuja. Umefundishwa jinsi ya kuomba, umefundishwa jinsi ya kusongea mbele za Bwana. Huenda ikawa ule jirani yako umembeba katika moyo wako, wakati unaomba ndio ile kumbeba, unambeba ndio inazuia maombi yako Bwana asisikie. Nenda ukapate kumsamehe, nenda ukapate kumwambia Bwana amsamehe, ndio upate kusamehewa na Bwana. Maandiko yametuambia kana kwamba tukapate kuwasamehe. Huyu mwombaji ametuambia kana kwamba tukapate kusamehe wengine kama tunataka Bwana akapate kutusamehe. Huenda ikawa hatujasamehe wengine na tunahitaji msamaha kwa Bwana. Huenda ikawa hatujaachilia wengine na tunataka Bwana akatuachilie. Nenda mbele za Bwana umwambie amekujulisha njia, amekuonyesha njia ya kumwendea. Mara nyingi tunaenda mbele za Bwana, lakini maombi yale tunaomba hatupati kujibiwa, labda ni kwa ajili ya vile tunaenda. Maandiko imetuambia katika kitabu cha Yakobo, tunaomba vibaya. Mara nyingi huomba maombi na hatupati jawabu kwa sababu tunaomba vibaya. Sababu tunaomba vibaya sababu gani? Kwa maana kuna mambo ambayo iko ndani ya mioyo yetu. Moyo wetu tunapoumwaga mbele za Bwana umebeba makosa ya watu wengine, umebeba chuki ya watu wengine. Kuna ndugu na dada ambaye wamekosana katika uimbaji, kuna ndugu na ndugu ambao wamepitana kwa njia moja ama nyingine, na sababu hiyo wanapoenda mbele za Bwana wakimuita Bwana, Bwana apate kusikia maombi. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, nimekuja, nimejua, nimekuja, nimejua jinsi ya kukutafuta, jinsi ya kuleta haja zangu mbele zako, na hivi nimekuja mara hii, ninaomba tu Bwana ukanijuze zaidi, naomba Bwana ukanifundishe zaidi jinsi ya kukujia, ili nikapate kuomba maombi ambayo ina jawabu, ili nikapate kuomba maombi ambayo ina upenyo. Kwa maana wakati ninakuja mbele zako nikiomba, mara nyingi sina upenyo. Ndugu zangu wana upenyo, dada zangu wana upenyo, lakini mimi sipenyi. Na umepata kujua sababu. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, nimekuja mbele zako, nimekuja mbele zako ili ukapate kunisaidia. Naye Bwana ni mwaminifu na amejawa na upendo, ataenda kukusaidia na ataenda kuachilia breakthrough katika njia zako na katika maombi yako. Hautaomba vile kama jana, hautaomba kama vile juzi, hautaomba kama vile wiki ile nyingine, bali utaomba kulingana na vile Roho wa Mungu amekusaidia siku ya leo, na Bwana ataenda kuachilia jawabu. Asante Bwana, asante kwa maana unaweza, asante kwa maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Asante ni kwa ajili ibada siku ya leo, asante ni kwa ajili ya neno lako. Maandiko inasema neno lako halitakurudia bure, ikitoka kwako Bwana itarudi ikiwa imetekeleza ile kusudi ambalo imetuma kwake. Na maandiko yanasema wewe ufuatilia neno lako la kwamba ukapate kulitimiza. Neno lako imetoka katika kinywa cha mtumishi wako asubuhi ya leo Bwana, kana kwamba Japo tumekuwa tukiomba, japo tulikuwa tukikulilia Bwana, umeweza ukazungumza nasi tena, ukatujuza vile ambavyo tunastahili kukujia na kuomba kwako Bwana. Mara nyingi sisi ni wanadamu, tunakuja Bwana tukiwa tumebeba makosa ndugu zetu, tunakuja tukiwa tumebeba makosa dada zetu, hata waimbaji tunakuja tukiwa tumebebana katika madhabahu haya, na hivi tumejua kana kwamba jambo la kwanza ni tukapate kuwasamea wale wa dini wetu, ile nazo zile dini ambazo tunadaiwa Bwana, ukapate kutusamea. Asante Bwana ni kwa ajili ya neno lako, asante ni kwa ajili ya mtumishi wako ambaye mmepaka mafuta na amezungumza nasi kwa upana kuhusu jinsi ya kukusongea, jinsi ya kuomba kutoka kwako, maombi ambao unaweza ukaachilia jawabu nasi tukapata nguvu za kuendelea, maana mapenzi yako ni ya kwamba Bwana tukapate kusamea wengine na tukapate kutembea pamoja nawe, na vile maandiko imetuambia kama na kwamba tukapate kuomba ufalme wako ukashuke kutoka juu mbinguni ukaja hapa duniani kama vile mbinguni kulivyo. Hivi tumeamini kana kwamba kwa sababu ya jina la Bwana Yesu Kristo ufalme wako uko katika nyumba hii, na Bwana uwepo wako mahali kuna ufalme wako, uwepo wako huko Bwana, ili ukapate kutekeleza kazi zako. Hivi Bwana, hapa kuna wapendwa ambao wamesimama, wamesimamisha mahitaji nyumba zao, wamesimamisha maradhi ambao Bwana wamekuwa wakipitia. Bwana, hivi mtumishi wako ninaombea kwako Bwana, vile wamesimama wakiamini kana kwamba neno hili ambalo limesoma katika masikio, katika mioyo yao Bwana, itaenda kuleta uponyaji katika nyumba zao, itaenda kuleta uponyaji katika mili yao, itaenda kuleta uponyaji katika biashara zao, itaenda kuleta uponyaji hata ni kwa ajili ya hali zote zile wanazozipitia. Nami mtumishi wako ninawaombea jawabu, ninawaombea Bwana vile wameaminia na mioyo yao, Bwana akapata kupokea kutoka kwako katika ibada hii Bwana, kila ambacho walikuwa wametazamia kwa muda mrefu Bwana ukaachilie katika maisha yao. Bwana, naomba ni kwa ajili ya watoto walio katika nyumba hii, naomba ni kwa ajili ya wanarika walio katika nyumba hii, naomba ni kwa ajili ya wazee walio katika nyumba hii, wamama walio katika nyumba hii, na hata ni kwa ajili ya viongozi. Bwana, ninaombea neema kwako, ninaombea kibali na upenyo wa ajabu katika kila kiwango ambacho wanapitia na wanatarajia kukuona. Bwana, ukaonekane kwao na ukawasaidie. Asante kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu, tukuombapo na tukuitapo wewe usikia na hata unajibu. Na ni katika jina la Bwana Yesu Kristo napata kuomba na hata kuamini. Sote tumpige Bwana Yesu makofi tukimshangilia. Bwana akawabariki.
Asanteni, Mungu awabariki. Wageni wote, Mungu awabariki sana. Tumefurahi. Wageni wote, Mungu awabariki sana. Tumefurahi kuwaona. Kuna wale wenye walikuwa wamemaliza muda mrefu bila kushiriki na sisi. Tumewapokea, Mungu awabariki.